Wewe wa sasa huwezi kufanikiwa, hakuna namna. Ni ukweli mchungu ambao ni lazima uelewe, ukae kichwani. Baada ya muda utakusaidia kuweza kujikwamua na kupiga hatua uweze kwenda sehemu ambayo unataka kufika kwenye mafanikio yako. Kuna namna fulani ambavyo umejitengeneza kila siku, umejitengenezea mazoea, umejitengenezea maisha ambayo yamekufanya umekuwa mtu wa chini. Na kwa uhalisia jinsi ulivyo na ambavyo unaenenda kila siku, ni ngumu sana kutoboa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ngoja nikuonyeshe hapa namna ilivyokuwa ngumu. Na kwenye video hii malengo yetu ni kuhakikisha tunakuonyesha ni kwa jinsi gani umekwama kwenye maisha sehemu uliopo, alafu sehemu ya pili nitakuonyesha ili uweze kupiga hatua na kwenda kiwango cha juu ni hatua gani ama vitu gani vya kufanya. Tunatambua kwamba kwa sasa uko hapa, uko kwenye point A na unataka kwenda point B, na ka wewe ndio waka hapa kamesimama hapa kwa mshangao, kanasubiri kuona tunatokaje hapa, na mikono hapa imekaa hivi. Ehe. Sawa. Kwa hivyo upo kwenye point A na unataka kwenda kwenye point B. Mwaka 2024, mwaka 2023 wewe ni yule yule. Kwa hiyo hapa tuseme wewe ni mwaka wa 2020 ulikuwa hapa, 21 umekuwa hapa mpaka mwaka 2024, sasa hivi 2025 uko point A, lakini malengo yako yanasema kwamba unataka ufikapo mwaka 2026 uwe umeachivu mambo mengi. Lakini sasa wewe wa sasa hapa una vitu vingi, una makorokoro mengi sana ambayo yanakukwamisha, na nataka nikuonyeshe makorokoro yanayokukwamisha, alafu baadaye nikupe ngazi sasa ambayo itakusaidia kuweza kupanda kuelekea juu. Kwa kawaida hapa kila binadamu kuna vitu vingi ambavyo anakuwa amevizoea. Kwa hiyo una mazoea mengi sana. Kwa hiyo hapa umejiwekea mazoea mengi sana. Unafanya kazi kwa mazoea. Unafanya kazi kidogo tu umeshachoka, hujitumi sana, yani umezoea zoea kila kitu, huwezi kufanya zaidi ya unachotakiwa. Maisha yanakupiga, yani hujikwamui, marafiki ni wale wale. Umezoea kupita kiasi maisha ya kawaida ambayo ndiyo yanakukwamisha. Na kwa kawaida ili uweze kupiga hatua kubwa kwenye maisha ni lazima utoke kwenye mazoea na kuweza kuona maisha kwa jicho la tofauti. Lakini hujiheshimu. Watu huwa nikiwaambia hujiheshimu wanashangaa, hey, vipi sijiheshimu bana? Wamezoea kuambiwa kwamba mtu hawezi kudhani hawezi kujiheshimu yeye mwenyewe. Ni mara ngapi huwa unayaweka vitu, unaweka malengo yako lakini hufanyi? Unajiambia utaanza kuamka saa 12 asubuhi lakini hufanyi. Huyu wa sasa hapa huwezi kutoboa kama huwezi kujibadilisha, kama huwezi kuanza kuweka malengo, kuweka vitu vyako, kuweka mipangilio na ukajiheshimu kuitekeleza, hauwezi kufika kwenye malengo yako 2026 ambayo unataka kuyafikia. Utabaki kuwa mtu yule yule wa zamani hapa chini. Utagundua kwamba wewe wa sasa umezoea sana mambo ya kijinga na ujinga ujinga, mediocre life. Umezoea maisha ya kijinga kijinga tu, maisha ambayo hayana nguvu, hayana msukumo, maisha ambayo hayakupush kwenda mbali. Unajua kuna namna fulani ambavyo mtu anayetaka kufanikiwa huwa kuna jitihada ambazo anazifanya za kukemea na kukataa aina fulani ya maisha ambayo anayapitia. Hicho ni kitu ambacho wewe wa sasa unakosa. Kuna namna fulani hivi unakubali ujinga kwenye maisha yako, na kikubwa zaidi hauna hasira. Hauna kabisa, hauna hasira. Unatakiwa ukimbize ndoto zako kwa kiwango kikubwa sana, lakini kiwango cha kujituma, uwezo wa kuweza kujipambania, yani ile nguvu kabisa ya kuona una push una push una push kila mlango ambao unatakiwa upush ili uweze kufanikiwa, Nguvu hiyo haipo. Kwa hiyo kuna namna kubwa sana ambayo inaonyesha kwa namna ambavyo umezoea kuishi vitu vyako unavyofanya, ni ngumu sana kuweza kutoka hapa kuweza kupiga hatua hapa, kwa sababu hauna hasira na maisha. Bila kuweza kubadilisha vitu, ni ngumu sana kuweza kukutoa hapa kuweza kukufikisha hapa. Utagundua kwamba wewe wa hapa huwajibiki, hujiwajibishi. Kuna vitu vingi sana unavifanya ambavyo ni mazoea mazoea tu. Usipofikia malengo yako hujiwajibishi. Ukijiambia leo utafanya kitu fulani na usifanye, hujiwajibishi. Yaani umezoea ile mpeche mpeche fulani hivi. Yaani hakuna namna ambavyo unajipigania, unajipambania ili kuweza kupiga hatua kubwa. Utagundua kwamba ni ngumu sana wewe kukutoa hapa kuweza kukufikisha huku. Lakini kubwa zaidi, you have no vision, hauna kabisa maono. Hauna maono, unaenda wapi? Sasa unataka utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini ukweli ni kwamba kwa hizi tabia zako za sasa na haya mazoea yako ya sasa, kuishi kwa mazoea, kutokujiheshimu, kuzoea mambo ya ujinga ujinga, huna hasira na maisha, huwajibiki, unakosa maono, huna vision ya maisha yako, ni ngumu sana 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 kuachieve malengo ya hapa, kwa sababu kwa lugha rahisi, kufikia malengo ni wewe kujibadilisha kuwa mtu mwenye sifa sahihi za kuweza kufikia malengo ya hapa. Kwa wewe huyu huyu wa leo ni ngumu sana kuweza kuachieve haya. Sasa tufanyeje sasa ili tuweze kupanda hii ngazi kuweza kufika huku? Acha nikuonyeshe namna ambavyo kama kweli unataka kufikia malengo yako ambayo umejiwekea mwaka 2025, vitu vya kuweza kuachieve ili uweze kufika hapa. Tuseme sasa hivi ni ngazi ambayo tunataka kujiwekea ili tuweze kupanda na kuweza kufika hapa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kufanyia kazi ni tabia. Tabia ndio kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uanze kukiangalia. Umejiwekea tabia gani mbaya na mtu huyu anataka tabia gani nzuri? Kuna vitabia vingi vingi vibaya, sijui una beti, unalalamika sana, hujipambanii, umezoea maisha ya mpeche mpeche. Una vitabia vingi sana vya huyu mtu ambavyo haviwezi kukupa maisha ya mtu huyu. Kwa hiyo ili tuweze kukutoa hapa mpaka kukupeleka hapa, ni lazima ujenge tabia mpya. Tabia za kujisomea, tabia za kujifunza ujuzi mpya, tabia ambazo zinakutofautisha, tabia za kuzungumza na watu, kujenga mahusiano mapya, mahusiano ya kimkakati, vitu vingi. Jambo la kwanza ambalo lazima uzingatie ni tabia. Tabia ni kitu ambacho kitakusaidia kuweza kupanda ngazi kwa haraka na kuweza kufikia malengo unayotaka kuyafikia. Jambo la pili ni imani. Wewe wa sasa una imani nyingi ambazo usipozibadilisha hakuna namna unaweza kutoboa. Unaamini kwamba mafanikio ni ngumu, unaamini kwamba maisha ni magumu, unaamini katika kutegemea labda kuilalamikia serikali, hujiamini wewe mwenyewe na vitu vyako. Kwa maanake maisha yanaanza na imani. Kile ambacho unaamini kichwani ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Kwa maana hiyo, imani ndio msingi wa kila kitu. Imani ndio inaamua matendo na kile kitu ambacho wewe unaenda kukifanya. Ili uweze kupiga hatua yoyote ile, ni lazima uanze kwanza kwa kubadilisha imani yako. Imani yako iko thabiti kwa kiasi gani? Kwenye ujuzi wako unajiamini kiasi gani kwenye ujuzi wako, kwenye bidhaa. Una bidhaa zako lakini wewe mwenyewe hauziamini bidhaa zako. Unajiamini kwa kiwango gani kwenye vitu ambavyo unavyovifanya? Kwa jambo la pili ambalo lazima tulibadilishe, huyu mtu hana imani thabiti kwenye mambo ya msingi, huamini kama unaweza kufanikiwa.
We must change that kama kweli tunataka tukutoe kwenye hatua hii kukupeleka kwenye hatua inayofuata. Hii ni imani. Kumbuke tuliangalia ya kwanza tabia, ya pili tumeangalia imani. Ya tatu, lazima tubadilishe haiba yako. Haiba, perhaps you can call it personality, namna ambavyo unajichukulia na watu wanakuchukulia huko nje. Takupa mfano mmoja. Kuna watu wengi wanaamini wao ni introvert, na ukishaambiwa kwamba wewe ni introvert unaamini kwamba ni kawaida kutokuwa una show up kwa watu, kutengeneza marafiki, kuongeesha watu. Ni ujinga tu na kasumba. Wewe umeanzisha biashara, unataka kuuza, unawezaje kutengeneza maisha bila kutengeneza marafiki wapya, bila kuongelesha watu? Kisa eti umejiambia wewe ni introvert, mtu ambaye haongei na watu, hachangamani na watu. Unatakiwa ujibadilishe ili uendane na haiba ya kazi yako, haiba ya malengo yako, haiba ya biashara yako. Kuna vitu vingi hapa lazima kuvibadilisha ili viweze kuendana na wewe. Kwa sababu unapokuwa kwenye comfort zone, unapokuwa kwenye maisha ya kulegea legea, unakuwa na kahaiba fulani hivi kakimaskini maskini. Kwa hivyo ili tuweze kukutoa hapa kwenda hapa, lazima kuwa kuna haiba mpya ambayo ni ya tofauti kabisa na mtu ambaye tumemzoea kumwona hapa chini. Tupige ngazi tuweze kwenda juu. Sasa baada ya haiba sasa ongeza hapo ujuzi. Ujuzi ni moja ya kitu cha muhimu sana kukutoa hapa kwenda hapa. Umeanzisha biashara, hauna ujuzi wa kuandika, writing skills, hauna ujuzi wa kutengeneza content, hauna ujuzi wa kuuza, hauna ujuzi wowote ambao unasupport biashara yako. Ni lazima ujifunze ujuzi mpya unaohitajika ili kukuvusha kuja huku. Huwezi kuongea na watu, huwezi kuwashawishi watu. It's a new thing ambayo lazima ujifunze, kwa sababu itakusaidia wewe kuweza kujenga momentum na kuweza kujibadilisha. Ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha lazima, kwa sababu huwezi kupiga hatua kwenda hatua nyingine bila kuwa na ujuzi mpya. Utakuwa unajidanganya, kwa sababu fedha ambazo ulikuwa unapata kwenye A na fedha ambazo unataka hapa, let's say hapa ulikuwa labda unapata 200K kwa mwezi, na huko malengo yako labda unataka kupata 1M kwa mwezi. Sasa ujuzi wako, tabia zako, haiba yako ya hapa chini itakufikishaje kwenye M bila kubadilisha ujuzi? Kwa hiyo ni lazima ujifunze ujuzi wa lazima ambao utakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sambamba na ujuzi, lazima ubadilishe marafiki. Lazima ubadilishe marafiki. Sema marafiki kwa sababu wewe una marafiki bado. Lazima ubadilishe marafiki. Hatuhitaji kabisa kukuona una marafiki wanaokukumbusha tu kubeti. Tunahitaji kuona marafiki ambao wanakukumbusha kwenda kidimbwi, kwenda kula bata. Tunahitaji marafiki ambao wanakupa michongo, marafiki ambao wanakupa maono ya mbali, marafiki ambao wanakuwa ni mentors wako, marafiki ambao wanakupush kwenye limits kwenda zaidi, marafiki ambao wakikuona umezubaa wanakuamsha, marafiki ambao hawataki uwe kwenye comfort zone. Ni lazima utengeneze mazingira ya kuweza kuachana na marafiki mizigo na kuwa na marafiki ambao wanakusaidia kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu ndilo jambo la msingi. Kwa marafiki wako wa sasa ambao uko nao hapa na malengo yako mapya haya hapa, my friend, utabaki unatoa macho hapa chini. Hakuna namna utaweza kutoboa bila kubadilisha aina ya watu wanaokuzunguka, kwa sababu tafiti zinasema kwamba kipato chako kinakuwa ni average ya watu watano ambao wanakuzunguka ama unashinda nao kila siku. Mind that. Jitahidi kwa 99% kuhakikisha unakuwa umezungukwa na kundi la watu ambao wanakuzidi fedha, Maarifa, exposure na kila kitu, ambao ndio watakuwa na kudrive wewe kuweza kwenda mbali zaidi. Marafiki lazima uwabadilishe kama kweli unataka kutoka point A kwenda point B. Kama kweli unataka, manake hapa tunazungumzia ni kufikia ndoto zako. Tofauti na hapo tutakuwa tunadanganyana. Jambo la mwisho ni standards. Standards ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Sasa hivi kuna standard fulani ambazo umejiwekea. Kuna pesa ambayo unakubali kupata kwa mwezi, kuna aina fulani ya marafiki ambao unakubaliana nao, kuna sehemu ambazo unaenda kula, kuna vitu vingi, kuna standards nyingi ambazo umetengeneza kwenye maisha. Kwa hiyo standards zako za hapa haziendani na standards za hapa juu. Standards za hapa chini ni lazima tuzibadilishe. Kama kweli unataka kufikia malengo yako, ni lazima ubadilishe standards za sasa za maisha, kwa sababu ndilo jambo la msingi na ni jambo la lazima kama kweli unataka kupiga hatua na kuweza kufikia ndoto zako. Raise the bar, raise the standards ambazo zipo kwa sasa. Kwa hiyo kwa msingi wa video hii utagundua kwamba ili uweze kutoka hapa na kwenda kwenye B, maana yake tuna kutransform kuwa mtu mpya. Ama kwa lugha rahisi ni kwamba bila kujibadilisha wewe wa sasa hapa chini, ni ndoto za alinacha kufikia malengo yako uliyojiwekea. Ama kwa lugha nyingine, ili kuweza kufikia malengo yako ya mwaka huu uliojiwekea, ni lazima wewe uzaliwe na uwe mtu mpya ambaye ana uwezo wa kufikia hayo malengo.